Umenidhalilisha sana. Sikutegemea kama ungeamua kufanya kitu kama hichi. Sikutegemea kabisa. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Najituma, nafanya kazi kila aina ili mradi wewe upate maisha mazuri. Wewe kuna kitu gani ambacho unakosa kwangu? Unatembea na kijana wa Tandale hana maisha yoyote yale. Hebu tazama. Anakupa nini? Anakupa nini sasa?
Samahani mume wangu, samahani.
Haina haja ya kuomba samahani kwa chochote kile. Wewe ni mwanamke malaya tu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Upo kwenye makosa, upo katika position mbili. Una uwezo wa kupoteza huyu mtoto au unaweza ukafunguliwa kosa la madai, ukafunguliwa kesi ya madai. Je, upo tayari katika hayo yote?
Upo tayari?
Ndugu mwanasheria,
Ndiyo.
mi naomba tuzungumze na Bwana Ali Zungu hapo kwamba yaliyopita si mbele, tugange yajayo.
Sasa ndio nakwambia hivi, hebu elewa jambo moja, na ndio maana tupo hapa kuzungumza. Kwanza fahamu kitu kimoja, sio leo wala kesho. Elewa neno moja, wakikwambia mke anauma, sawa? Kwa hiyo lolote linaweza likakukuta ndugu yangu. Kuwa makini leo, sio kwa huyu bwana ndugu yetu hapa, hata kwa mtu mwingine tena, sawa? Lakini pia narudi kwako dada, kiutaratibu, unanisikia dada vizuri? Huwezi kutoka kwenye ndoa mpaka utaratibu uweze kufanyika, na hii ni ndoa ya Kiislamu. Ili utoke lazima upewe taraka. Kama sio kupewa taraka, labda ya wewe uombe kujivua kwenye ndoa, sawa. Na ukitaka kujivua kwenye ndoa bila ya sababu, inabidi ulipe mahari za ndugu yetu hapa. Lakini pia kwa sababu ndugu yangu hapa kakubali kwamba hii ndoa anatamani ivunjike, sawa, mimi sipo hapa kuivunja ndoa. Nitawapa ushauri wa kisheria ni kwa namna gani hii ndoa inaweza ikavunjika. Hauwezi ukaamka leo kesho ukasema mimi simtaki yule mume wangu, haiwezekani katika upande wa sheria, sawa. Na hauwezi ukajifanyia maamuzi ya kumwacha mume wako ukaenda kulala kwa mwanaume mwingine, umeshatenda kosa. Na wewe katika ile kesi ya madai, huyu anaweza akakujumuisha pamoja, akawashtaki wote wawili kwa pamoja, sijui unanielewa. Sasa utaratibu upo hivi ndugu yangu, kwa sababu nyie dini ni ndoa yenu ni ya dini ya Kiislamu, nitatoa utaratibu ni kwa namna gani ya kuweza kuvunja ndoa ya Kiislamu, kuweza kutoa taraka. Sawa ndugu yangu, katika ndoa ya Kiislamu utaratibu wa kutoa talaka, kwanza kabisa ni lazima usuluhisho uanze kupatikana, sawa, ambapo baraza linalosimamia usuluhisho wa ndoa za Kiislamu ni BAKWATA, sawa. Ukitoka BAKWATA unaweza ukaruhusiwa kutoa talaka ya kwanza, ambapo ile talaka ya kwanza ukiitoa utakuwa bado una haki ya kujifikiria, utapewa nafasi ya kukaa na kujifikiria, je, bado unampenda mke wako? Lakini kipindi hicho ambapo umetoa talaka, wewe na mke wako mtakuwa mmetengana, hautakiwi kumgusa tena. Nikiwa namaanisha kumgusa, si kumshika, bali kushiriki naye, kwa sababu tayari umetoa talaka. Na hiyo talaka una uwezo wa kutoa kwa maneno au kwa maandishi. Ukifika nyumbani ukamwambia mke wangu nimekuacha, basi hiyo itahesabika ni talaka ya kwanza. Lakini pia kuna talaka nyingine ya pili itabidi uitoe, ambapo hiyo talaka ya pili ukitoa, mke wako atabidi kukaa eda, ambapo kukaa eda na kwa hichi kipindi tayari imeshajulikana na mimba. Kwa hiyo hichi kipindi ni cha kuweza kukaa na kuweza kuangalia hiyo mimba yake na kwa namna gani anaweza akajifungua. Hicho kipindi chote unaruhusiwa kumrejea mke wako. Ukibadilika maamuzi, bado una nafasi hizo talaka mbili kumrejea mke wako, unaweza ukaruhusiwa kumrejea. Kwa hiyo siku ambapo ukahisi bado unampenda, unaweza ukamuita na ukamwambia mke wangu nimekurejea, ukawa tayari umemrejea. La, ndio.
Mimi mwanasheria, mimi niseme tu, yaani mimi moyo wangu ushakataa tena kuwa naye.
Na
Yaani kwa hichi ambacho kimetokea, mimi labda nimwambie kijana mwenzangu, mimi nimemsamehe huyo mwanamke, simtaki tena, na wala hiyo mimba sijui nini, yani ya kwake, yani mimi sipo tena. Ila katika maisha kuna kitu kinaitwa karma. Yaani wewe ukimfanyia mwenzako ubaya kwa kudhani kuwa utamkomoa, huo ubaya na wewe ipo siku kama huja kutokea wewe utamtokea kizazi chako, ama utatokea kwa mtu yoyote au ndugu yako ambayo wewe nayo itakuumiza kama mimi nilivyoumia. Kwa mimi kwa sasa hivi huyo sio mke wangu, nimemwacha, na kama kwenye hiyo talaka nitafanya hivyo kesho, nitamkabidhi talaka yake, yaani mimi simuhitaji tena.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie, ipo hivi, utaratibu lazima ufuate. Hauwezi ukaamka kesho ukampa talaka zote tatu. Ili uweze kumwacha ni lazima umpe talaka tatu, na hizo talaka zinatolewa kwa awamu. Kwa hiyo ni lazima ukae uvumilie zile awamu zipite. Utatoa talaka ya kwanza, ya pili utasubiri mpaka amalize eda, na utakuja utatoa ya tatu. Na ukishatoa ya tatu sasa, naomba nikukumbushe Mr. Ivan.
Ndio.
Sheria ya Kiislamu ni ngumu sana. Baada tu ya kuweza kutoa talaka, hautoruhusiwa ile talaka ya tatu ukimaliza, hautoruhusiwa kumrejea tena mke wako. Na ili uweze kumrejea ni mpaka aweze kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Akiolewa na mwanaume mwingine akaachika, ndio wewe utaruhusiwa kwenda kumrejea. Kwa hiyo unabidi pia ufahamu kabla ya kufanya maamuzi. Ukishatoa talaka zote tatu zikikamilika, inabidi aolewe tena na mwanaume mwingine na aachwe, ndio wewe uweze kumrejea. Inabidi ufahamu. Lakini pia kiutaratibu wa kisheria, kwa sababu hii ni sheria ya Kiislamu, kutoa talaka hapo utatoa kwa utaratibu wa sheria ya Kiislamu ambapo inaruhusu mume kutoa talaka. Ukimaliza inabidi uende mahakama ya mwanzo kwenda kupeleka zile talaka zako zisajiliwe, ili kisheria iweze kufahamika ya kwamba wewe tayari umemwacha huyu mke wako. Hatuuombei mabaya. Kwa kuweza kusajili talaka mahakamani inaweza kusaidia mahakama ikatambua kwamba wewe na huyu mmeshaachana. Kwa siku bahati mbaya ukija ukaondoka wewe duniani ukafariki, huyu hawezi kuja akadai kwamba bado alikuwa ni mke halali. Akija akadai hivyo, mahakama itakuwa inatambua kwa sababu talaka yenu iliweza kufanyaje, kusajiliwa. Sawa ndugu yangu. Na pia kingine ninachokukumbusha, huwezi ukazitoa talaka zote tatu kwa pamoja. Ukitoa talaka zote tatu kwa pamoja, mahakama inatambua umetoa talaka moja. Kwa hiyo ndugu yangu, kuachana kwenye ndoa sio process ya kuamka leo na kesho Ivan. Hii ndoa bado ni halali, inabidi utaratibu wa kisheria uweze kufuata. Sawa ndugu yangu, vuta subra, punguza jazba, na tuweze kufuata utaratibu wa kisheria na tuweze kulimaliza hili jambo. Sawa ndugu yangu Ivan,
Ndio mheshimiwa. Tuko pamoja, nakushukuru sana mheshimiwa. Kama una lolote la kumalizia, karibu.
Sawa. Mimi napenda kuwashauri na kuweza kuwaambia wote ambao wanafuatilia hichi kipindi chako. Kwanza kabisa, ndoa si jambo la kulala na kuamka kesho mkasema tumeachana. Ndoa inadumu kwa muda mrefu, na kuweza kuvunjwa kwa ndoa ni lazima utaratibu wa kisheria ufuatwe. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo lazima tufuate utaratibu wa kisheria tuweze kuvunja. Napenda tu kuwapa shukrani wote ambao wanafuatilia hichi kipindi. Lengo letu ni kuweza kuhakikisha watu wote wanapata elimu, na ndio maana kubwa ya hichi ambacho Ivan anafanya kuweza kuposti mitandaoni.
Ndio.
Ivan, shukrani sana tena kwa kunipa hii nafasi.
Ndio. Nashukuru sana mheshimiwa.
Naam.
Karibu sana, karibu sana na sana.
Asante sana.
Mimi nadhani ungempa kila mmoja atoe neno lake, kama amemsamehe mwenzake, na ndio sisi lengo letu.
Sawa ndugu yangu.
Zungu, kwa upande wako vipi, umeshasamehe kila kitu?
Naam. Na mimi nimeshasamehe. Nimeshasamehe na hivyo nawaacha waendelee na maisha yao.
Sawa. Mke wako dada, umechukua maiki. Vipi kwa upande wako, umeshasamehe kila kitu na una amani? Maiki mdomoni.
Mimi nishasamehe, lakini nimegundua kwamba nimekosea. Kwa hiyo hata kama tutaachana, nitamuomba kwa sababu ni mume wangu, bado hatujaachana. Nitaomba anisamehe kwa kila kitu, hata kama tutaachana, ili tuachane kwa amani.
Sawa. Brother, maiki hii hapa, maiki hii mpe ile chafu pale. Kwa upande wako umesamehe kila kitu au wewe ndio unahitaji kusamehewa?
Hapana, ila namshukuru sana Ali Zungu, ina maana ni mwanaume pekee mwenye moyo wa chuma ambaye alinikuta na mke wake amenifumania nyumbani kwangu. Leo amepata moyo wa ujasiri kunisamehe mimi. Nafikiri kama angekuwa na roho ngumu kama ya chuma, sijui ingekuwaje kwa sasa. Bwana Ali Zungu, naomba nisamehe, nami nimekusamehe pia. Nafikiri kwa hili lilonikuta nimejifunza jambo. Naomba nisamehe sana.
Sawa. Oli Chafu, neno lolote kaka?
Baba, Ona, mimi neno langu nitabezi kidogo kwa wazazi. Kwa sababu tukiangalia sababu kubwa ya yote haya tunarudi kwa wazazi, kwamba dada anasema walimlazimisha kuolewa na mtu ambaye alikuwa yeye mwenyewe hajaridhia, alikuwa ana mpenzi wake huko nyuma. So wazazi, najua mnatutazama na tunafanya hivi kutoa elimu ili kuepuka haya yote, basi tujaribu pia kuwasikiliza watoto wetu. Sometimes tunajua nyinyi mnaona mbali, lakini pia kuna matatizo tunaweza kuepuka. Tusiwapangie watoto nini cha kufanya, yani waolewe na nani ama wamuoe nani. Tuwaache waolewe na waoe watu ambao wanawapenda na kuwaridhia.
Ndio.
Yeah.
Sawa, neno lolote kwa mashabiki zako, muda mrefu umekuwa out of the game na wamekuona kwa mara ya kwanza hapa, una neno gani la kuwaambia?
Bwana, kama mnavyojua mimi naitwa Mutalent aka Lichafu Zela kuchafua. Unaponiona mimi tujue kuna mahala panaenda kuchafuka. Sasa nilikuwa kimya kwa muda mrefu sana na nimerudi upya. Mnajua sina kazi mbovu, meno nje, yani mwendo wa ngili, meno nje, mkia juu. Huruma sio malezi. Tegemeeni mazuri kutoka kwangu na support yenu ni kitu cha umuhimu sana. Shukrani sana.
Ivan ni wengi, 17 ni mmoja. Kushindana wanaweza, ila kushinda hawatoweza. Nyie endeni kulonga, mimi nalanda kazi ilonge. Nimshukuru sana nyuma ya kamera leo tulikuwa na director yetu mwingine, kama unavyojua meneja Serenge anaumwa sana, na leo tulikuwa na director wetu mwingine ambaye amefanikisha hili jambo tangu mara ya kwanza pale ambako meneja Serenge alikuwa anaumwa mpaka leo. Anaitwa KB Matolano, fundi kabisa ambaye ametusimamia kuanzia mwanzo ile siku tunafumania mpaka leo. Kipekee ni ushukuru uongozi wa Vegas Luxury Hotel hapa nilipo, wametusaidia ingawa ilikuwa ni haraka haraka, tukakutana kwa lengo la kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano na Ivan 17, mpaka wakati mwingine, Mungu akipenda. Asante sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.